Wengi wa watu, wengi katika watu wanadhani kuwa maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ni vile watu kujiandaa kwa vile vyakula na vinywaji. Wengi wakadhani hivyo, yani wanaandaa nafsi zao katika kujijazia vyakula na vinywaji. Waislamu wengi wakawa na dhana hii, wakayaacha maandalizi ya kweli ambayo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anawasia masahaba zake wajiandae katika maandalizi hayo. Wengi wakajiandaa na maandalizi haya, na ndiyo maana ukakuta wengi katika mwezi wa Ramadhani Waislamu kwa vile walivyojiandaa na vyakula na vinywaji, yakul wa yashrab hatta tatafattar batnuhu, anakula Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ala anywa, ala anywa mpaka tumbo la fura kama chura. Bali ikifika muda wa ibada, sawasawa ni swala ya faradhi au swala ya sunna kwa maana ya tarawih, Muislamu amechoka kwa sababu kashiba mpaka kupitiliza, bali alala mpaka kheri za mwezi wa Ramadhani zinampita. Haya si maandalizi ya sawa, watu wajifunze, haya si maandalizi ya kweli. Yani ukashindilia mihogo yako huko, ukashindilia sampuli ya vyakula au sampuli ya vinywaji, mpaka yafika mahala swala ya tarawehi yasimama, wewe uko mbali na hilo, umechoka, una hamu na tarawehi. Haya si maandalizi ya sawa.